Sasa wadau wa elimu wamewashauri vijana wanaojiunga na vyuo vikuu na taasisi za kiufundi kuchagua taaluma wanazozipenda au na zinazoendana na mabadiliko ya kiteknolojia ili waweze kuwa na utendakazi bora wanapoingia katika soko la ajira. Wakizungumza katika hafla ya kuhamasisha vijana kuhusu taaluma mbalimbali iliyofanyika katika chuo cha ualimu cha Nesboni eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wadau hao wamesema kuna haja ya Wizara ya Elimu kuweka mwongozo maalum utakaoongoza wanafunzi wanaomaliza masomo na shule za msingi na sekondari kuchagua kozi zinazoendana na mahitaji ya ulimwengu wa sasa.
Don't go into a job which when you wake up in the morning you say, "Gosh, not again. Tena ni asubuhi." Inakushosha kabla hujaenda pale ambapo unafanya kazi. Choose a career unafurahia.
To chart your way, to find a way somehow to be more digital so that when we are looking for digital facilitators of these courses, you will be there.
You get the certificate, you don't get a job. So what does that mean? When you do a cost-benefit analysis, then it is negative. You waste 400,000 in the university's fees, you come out of that place and tarmac for 10 years.
Tuingie.